Mwanangu unaonyesha uko serious.
Niko serious kweli.
Naiona. Sema mwanangu nini? Wewe unataka kuwa romantic wakati hata kuunga maharage huwezi.
Safi.
Yeah.
Kama tunavyojua ndugu zangu, Wangoni wanasifika kwa mapenzi. Sijui ndugu yangu imekuwaje. Kaachwa.
Mwanangu wewe umeamua.
Makofi ya nini?
Wewe uko serious kweli. Yaani licha ya kushindana kope mundani na mawigi, lakini wanaume wote wanakuona kama kigagula.
Of course, mimi naitwa Abdul cha kwanza, iko ukitambua. Alafu kwanza nikivaa napendeza. Hujawahi kupendeza ndani toka ninavyokuona unapanda, unashuka, unaenda, unarudi. Juzi tu ambapo tuseme ambao tuvae kisanii mkawa mnakumbuka. Vaa kama Nandy, ulivaa kama nani? Sema mwenyewe jiue. Sitaki kukuharibia.
Mwanangu huyo ni Nandy akiwa kwenye gospel. Sema nini? Usichokijua ni kwamba walikupa jina la Abdul wamekukatalia. Wewe wanakupa jina la Abdul alafu una shape. Wewe uogopi?
Mnyamwezi, mimi Mnyamwezi.
Hapana.
Sasa kwanza tusimame karibu.
Hapana. Sitaki kusimama na wewe.
Kuna vitu mimi na vinaendana.
Hatuendani kabisa yani.
Tukianza kwenye sura. Wenzako wote tuko soft. Muangalie Sheli. Niangalie mimi. Wewe chunusi unatoa wapi? Kazi wangu za desimali shoga yangu.
Mwanangu huwezi kunielewa. Mtoto mzuri, umejazia sura ya baba.
Shape ni vipi?
Sura ya baba.
Tunaongelea mwili.
Twende mama.
Mimi yaani tukaagizana hivi, wewe unaonekana wa kiume.
Ah.
Mimi nina swaga wa kike.
Ah.
Kuna muda kama nakataa, kuna muda kama nakubali. Kuna muda Mnyamwezi, kuna muda naishi. Wewe kuna muda unataka uwe tomboy lakini unaonekana mchafu, kuna muda unataka uwe wa kike unaonekana mchafu. Yaani kote haupo.
Wangu yuko serious. Sasa inayokuja tunabamizana. Huyu yuko serious. Sema nini mwanangu? Unaendekeza sana. Instagram inakupeleka puta mpaka unachosha viungo vyako vya mwili.
Oh, napenda Instagram kuliko chochote. Alafu mimi ndio Instagram imenifanya hao wote wamenijua. Wote.
Sema kitu.
Tukiachana na hicho, bora mimi naendekeza Instagram. Wewe mshikaji wangu unaongopea sana kina Naswanoti Zaburi ya 27. Zaburi ya 20 ngapi? Ukija kule Benabena watu wadisa stories za waganga. Watu wadisa stories za mocho. Hii imekaaje?
Sema mwanangu wewe dem cheap sana. Kila msanii wa comedian chipkizi amekupiga.
Nawapenda kichizi.
Amekupiga, shida sio kuwagonga, kuwapenda. Wamepita. Twende hapa.
Hiyo nakataa. Hiyo nakupinga au nakuwekea hivi cut.
Ah, twende, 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 twende. Twende mama, twende.
Au mimi wote washikaji zangu. Wote washikaji zangu. Wewe ma TikToker vipi?
Sema mwanangu, una shape humu ndani lakini ulishindwa kumtega Ken. Diana amekuzidi.
Ungeongea naye vizuri, ungekaa naye chemba. Mngejibizana chemba wewe na Kenny, afu ndo angekujibu.
Sema kitu ambacho ukijui ni nini? Mwanaume aombwe nguo. Naomba nivae nguo yako.
Okay.
Mwanaume kwa mwanamke anayempenda, anaingia dukani, ananunua kwa ajili yake.
Au kwenda kununua wapi huko? Mimi ananiambia chukua kwenye kabati vaa kama unataka. Wewe ushawahi kupewa? Hajawahi kukupa na hawezi kukupa. Alafu kuna stories za chini chini ndani, sijui kama kina Mkalo washawahi kukupa. Leo umenifuata ukaniambia Mtonya rafiki yako. Kiko hapa.
Ha? Kumbe sema huyu yuko serious.
Yeah.
Twende kazi. Huyu yuko serious. Ngoja twende. Nilikuwa nataka niwe naniliu. Nilikuwa nataka nijifanyie naniliu. Ila mwanangu mundani umejifanyia mnyamwezi kinoma.
Tusikilize.
Oya mimi mundani hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kuninaniliu kunipagawisha. Mwanangu akuandika kibarua, eti mapenzi yananitoa mchezoni. Mchumba wangu, mbona nataka kuifanya nyumba nione chungu? Kweli mnyamwezi?
Bora mimi kidogo at least kama nilikuwa naelekea afu akajaa. Wewe Suli vipi mlielewana au? Au ndo alisha kukushika afu akakuacha? Kamia kwa mtoto mzuri.
Kumbe kuna suri. Mwanangu unajikomba kwa bwana wakati anajua kazi yako inayokuweka mjini. Wewe uogopi?
Okay. Kashajaa wewe. Tunaona anatoa mpaka nguo. Na hapa tuna process, ukitoka nje utatuona.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 46. Day 46.